What's poppin'? Karibu sana mpenzi mtazamaji 69 Media, karibu sana ewe mfuatiliaji wa The Gossip Table. Of course the team is here.
Yeah.
Timu iko kamili gado kabisa.
Ndio. Hatupoi kama kawaida yetu hapa unavyotuona eh?
Hatupoi, hatuboi, hata kubonya tu. Once tunaboa, tunawakera,
Hatuboi. Nani hatuwakeri zaidi, tunawaburudisha na kuwafurahisha.
tunawaburudisha.
Yeah.
Karibu sana kwenye meza ya Gossip, The Gossip Table. Of course leo ni mimi Ali W13 na mwanangu sana hapa.
The only one pipi.
Sasa bwana, moja kati ya vitu ambavyo vinafanya leo tukae hapa chini ni taarifa ambayo inamhusu kioo cha jamii.
Tena Kioo.
Hivi tuulizane, Gigy Money ni kioo cha jamii?
Tukisema kwamba Gigy Money ni kioo cha jamii inabidi tuwe tunaangalia jamani. Vioo vya jamii vipi? Unajua kila mtu ni kioo cha jamii, ila inategemea katika sekta ipi.
Kioo cha jamii yani ni mtu ambaye anafuatiliwa, watu wanamtizama kwa namna moja au nyingine, wanampenda.
Watu wanampenda. Ndio. Lakini achana na hiyo mtu kukutazama, mtu kukupenda. Tunavyozungumzia kioo cha jamii tunazungumzia yule mtu mwenye heshima zake, mwenye wasfa wake. Kwamba huyu kioo cha jamii ina maana sehemu yoyote yeye anakaa.
Lakini pia kuna mmoja aishie kusema kioo cha jamii ni mtu ambaye anaangaliwa kama inspiration, yani mtu ambaye mtu akimtizama anamuona kama ni mtu ambaye anaweza kuiokoa jamii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwenda sehemu nyingine.
Kwa hiyo hiyo ndio kioo cha jamii. Kwa hiyo jamii ikimtizama yeye ndio ikajifunza kupitia kwake.
Kwamba inaweza ikajifunza kama kuna makosa.
Sasa je, Gigy Money ni kioo cha jamii?
Kwa Gigy Money kioo cha jamii kwa Wambea. Kwa Wambea. Yaani tukisema kwamba Gigy Money ni kioo cha jamii, labda kioo cha jamii mimi ninavyodhani kwamba kwa Wambea. Umeona?
Lakini Gigy huyo kashatoa paka misaada.
Shida tuangalie kwamba kutoa misaada. Ina maana tungekuwa tunaangalia kwamba kioo cha jamii ni kutoa misaada, waliotoa misaada ni wengi adabu.
Gigy anaimba
Achana na anaimba, ndio anaimba nini?
nampa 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 papa.
Unampa nini? Unampa papa? Papa gani?
Si papa na nguru? Kwani papa si samaki? Wewe vipi bwana? Gigy Money ni msanii wa muda mrefu, anafanya mziki vizuri na sisi wapenda burudani tunamkubali.
Ndio.
Sasa kwa nini Juma, Bwana Juma aende kujaji?
Ndio.
Kwa nini ujaji juu ya kile ambacho bibie anajiita yeye ni kioo cha jamii?
Cha jamii.
Why?
Kwa sababu tusimhukumu Juma kusema kwamba Gigy Money akamjaji kwamba sio kioo cha jamii.
Yeah.
Unajua kila mtu kitu anachoongea na sababu zake. Na ndio maana nikasema hivyo kwamba kusema kwamba mtu ni kioo cha jamii inategemeana. Mfano, uwezi ukasema Gigy kioo cha jamii ukafanya tamasha yako kubwa la dini ukampeleka Gigy.
Why not? Why not? Gigy Money ni mbudulishaji, eti mbudulishaji.
Mpaka unachapia adabu.
Mbudu nini? Mbudu nini?
Mburudishaji.
Mbudulishaji.
Mburudishaji. Unataka unipoteze?
Mburudishaji. Gigy Money ni mburudishaji, anaburudisha watu. Sasa kwa nini kwenye matamasha ya dini yasiwepo?
Hapo hapo nikutolee mfano. Umekaa sebuleni na babako. Unaweza ukaimba nyimbo gani ambayo ukasikiza na mzee wako ya Gigy Money?
Kikiniki. Kikiniki.
Kabisa adabu. Upo na mzee wako basi unamwambia baba sikiliza song hivi, Unamwambia nyimbo kama hii babako atakuelewa kweli?
Tena unatikisa kichwa namna hii. Kikiniki. Kiki kiki kiki. Ngoma ya maana.
Sasa hiyo kikiniki hiyo chorus, twende sasa kwenye verse tupatie sasa ile anayoimba ile. Mapapalaze simu zenu sipokei.
Mapaparazi simu zenu sipokei. Hakuna shida, ni hakuna jipya, nisha mwaga moje.
Hakuna jipya nishamwaga moje.
Sisi mapaparazi simu zenu sipokei.
Sasa hiyo nini?
Mnaniuliza kuhusu mimi na Mojei.
Na ile anakwambia Gigy msondo wa ngumi kwa mjumbe sichelewi. Sasa umeona?
Nini Mandonga.
Sasa umeona? Kwa hiyo kuna kwa namna nyingine unaweza kusema sio kioo cha jamii.
Sasa wewe unaongelea Gigy, kwani wangapi hawa watu wanaita vioo vya jamii? Tutoe mfano. Msanii gani ambaye anafuatiliwa zaidi hapa Tanzania?
Diamond Platnumz.
Anafuatiliwa zaidi Diamond. Tutoe mfano. Nikupe nyimbo ya Diamond ambayo yeye kashaimba vitu na ukakaa na mzazi akakielewa kweli. Kuna ngoma mbona anaimba na wewe ukizisikiliza unaona hapa bwana hii ni burudani. Kwa hiyo anachokifanya Gigy ni kuburudisha watu, ni burudani anayoifanya.
Ndio. Ndio.
Sawa.
Sawa, lakini tunapo
Kwa hiyo kwa mimi sioni kama kuna namna ya watu kujaji kile anachokifanya.
Adabu, mbona kama unatetea wakati vitu vipo open vimenyooka. Unaona, mi bado nitabaki ingawa sieleweki nipo upande upi. Unaona, ila mimi najaribu kuongea kurekebisha kauli ya mtu aliyosema kwamba mtu, mimi ninavyojua kwamba mtu ukisema kioo cha jamii ni kwamba ni yule mtu ambaye ukimweka katika mazingira yoyote watu wanamsikiliza kwamba huyu anaongea. Mfano leo ukisema hivi kwamba Adabu kasema Mwana FA kioo cha jamii, kuna mtu ambaye atakupinga? Au kuna mtu ambaye atadoubt?
Mi naamini kuna aina ya watu jinsi wanavyojiweka. Sawa, unavyojiweka.
Kumbe umeelewa.
Lakini mfano mdogo tu.
Ndio.
Unaweza kumsimamisha msikitini Harmonize mbele ya msikiti, yani mashe msikilizeni huyu.
Hawezi. Si ndio?
Haiwezekani kutokana na jinsi alivyojiweka.
Kumbe umeelewa. Kumbe umeelewa.
Sasa Harmonize muonekano wake unaweza usiruhusu yeye kwenda kusimama sehemu ambazo zina watu wanaoheshimika.
Wenye wasifa mzito.
Lakini anaweza akaongea kitu watu wakamsikiliza kwa sababu tayari Harmonize ni mtu ambaye anatizamwa na watu wengi. Ndio ilivyo hata kwa Gigy.
Wengi.
Gigy Money kuna sehemu huwezi kumpeleka. Unaweza kusema Gigy Money analewa, mlevi, lakini Gigy anaweza akasimama sehemu, na ndio maana makampuni yanampa yeye kama brand ambassador.
Ndio.
Of course yeye ana
Lakini tunaangalia na makampuni yanayokupa.
Hamna, Gigy na makampuni makubwa tu.
Makampuni gani? Kama kina Winnie Princess.
Yapo labda yapo makampuni makubwa ambayo anampa Gigy ambassador. Yaani Gigy, mbona Gigy sasa hivi ukimsikia sauti yake kidogo inatoka kwa sababu ya vitu vyetu, maji mengi, maji ama mengi yanapiga.
Maji mengi. Ndio. Ndio, tunajua.
Kwa hiyo yale anasababisha yeye sauti yake, hata ngoma yake aliyofanya na kuna ngoma kafanya na TID, umesikia hata sauti yake kidogo ina kwaruza.
Inakwaruza, ina mkwaruzo.
Na mimi sioni ubaya kwa sababu kuaruza sauti pako na wasanii wa mbele kwa na masauti ya mabesi na wanaimba ni yeye na maisha yake, ni lifestyle yake ya Gigy Money.
Na wanachukua tuzo.
Lakini sisi tunapenda burudani yake, tunapenda muziki yake.
Ndio. Ndio.
Sasa mimi mtu akiniambia Gigy sio kioo cha jamii napingana naye kwa sababu mimi naamini
Kwa sababu gani?
Gigy ana watu. Mfano ukiingia hata kwenye Instagram yake ana watu wengi.
Ndio.
Akiingia live Gigy Money kuna watu wanamfuatilia. Though kuna vitu anavisema na nini, lakini ndo tayari ndo kajitengenezea hivyo.
Lakini bado tunabaki kwamba hivi kwamba ndio maana anasema tusijaji kwamba Juma kusema Gigy sio kioo cha jamii. Inategemea kwamba yeye alikuwa anamaanisha sio kioo cha jamii katika sehemu gani, engo gani.
Engo gani?
Ndio maana anakwambia hivi, ukiwachukua watu wenye wasifa mkubwa, watu wenye heshima zao, unaelewa? Ukisema hivi kwamba Gigy ni kioo cha jamii watakukatalia.
Wanasema hapana.
Hapana. Lakini ukija kwa sisi kina Pipipi, kina Adabu, sisi wa udaku udaku, tunakwambia Gigy ni kioo cha jamii kwa sababu anatupa update ambazo sisi tunakuwa tusijui, yeye anatuchambua kwa watu baadhi.
Cha jamii. Kwa hiyo umekubali Gigy ni kioo cha jamii. Watu baadhi sio jamii.
Yani katika jamii pale baadhi. Usije ukasema kwamba eti ni kioo cha jamii kwa ujumla, hapana. Kwa sababu na mambo mengine muda mwingine huwa anazingua.
Mimi naamini kwa wote, mimi naamini kwa wote tu. Kuna moja ya videos ambazo zilitrend, of course mimi nilikuwa na tukio. Ilikuwa ni kwenye ile show ya TID, nilikuwa na Jongographer pale.
Yeah.
Sasa wakati TID anacheza kwenye bendi pale juu jukwani, akamuita Gigy.
Ndio.
Gigy akapanda pale juu. Wakasema tuna nyimbo ya pamoja. Wakati wanaimba Gigy Money, kuna baadhi ya vitu alikuwa anavifanya pale.
Ndio.
Mimi nikajua kabisa Gigy ame ya hiyo si kawaida.
Si ndio unasema kioo chako cha jamii, si ndio kioo cha jamii sasa?
Sasa kuna kioo cha umeona sasa pale? Umeona pale? Mimi nataka kujua Gigy kanywa kitu gani? Gigy kanywa nini kinamchangamsha vile? Naenda kukitafuta.
Ukakipata.
Na mimi labda nitakuwa na confidence kama kwake.
Sasa unaona tatizo. Ndio maana nakwambia hivi alivyosema hivi kwamba Juma kwamba Gigy sio kioo cha jamii. Inategemea kwa sababu ukiangalia mambo anayofanya Gigy kwa mzazi huwezi mshauri mwanao afanye.
Gigy Money anachokifanya. Lakini Gigy Money ana mtoto, ana maisha yake.
Sawa? Na ndio maana nakwambia yeye mtoto wake anamlea tofauti na makuzi yake. Umeelewa? Yaani kwamba kuna mtu anajua kabisa makuzi yangu mimi sitaki mwanangu awe na malezi kama haya. Ndio maana ukimwangalia Gigy ni mtu ambaye anajitahidi sana mwanae kumweka katika mazingira fulani, asome, ajue dini ili mwanae asiwe kama yeye.
Kama ya kwangu mimi. Kama yeye, okay.
Umeona? Kwa hiyo mimi najua labda atabadilika mwisho wa siku naye atakuwa kioo cha jamii kwa ujumla.
Sio kwa watu baadhi.
Atamgusa kila hata hao ambao sisi tunaona kama vioo vya jamii hawamgusi kila mtu, kwa sababu kila mtu ana watu zake ambao anawagusa, ana matendo yake.
Ndio, na kila mmoja ana matendo yake.
Wengine pia unamwona kioo cha jamii anafanya mazuri, lakini huko behind the carpet au behind the nini wall anafanya vitu ambavyo haviko sawa.
Na ndio inavyotakiwa adabu. Ndio inavyotakiwa, yani mbele za watu usionyeshe tabia zako zote.
Sasa usipoonyesha,
Usionyeshe vitu vyako vyote vya ajabu unavyofanya mbele. Bora uvifanyie nyuma ya carpet. Heshima yako, ulinde heshima na brand.
Lakini pia usipofanya, binadamu sisi hatunaga shukrani kwa chochote.
Ndio.
Ukificha maovu yako, mtu atakwambia be real, kuwa wewe, onyesha ulicho nacho. Ukionyesha vya kwako vyote, mtu atakwambia ficha makucha ya vitu vyote ambavyo uko navyo, onyesha baadhi, vingine viweke Kwa hiyo binadamu hajitoshelezi kwa lolote utakachomuonyesha, hatueleweki.
pembeni. Kwamba sisi hatueleweki kwa ujumla.
Unaweza ukafanya kitu ukajiongeza zaidi, lakini akasema this is too much, akati umeongeza kwa kile ulichokifanya, ukafanya kwa uchache, then akamwambia umefanya kwa udogo, hebu ongeza. So binadamu tuko hivyo.
Ndio inavyokuwa.
At the end of the day, uelewa wa binadamu ndio kitu ambacho kina matter. Yaani uelewe kabisa mtu fulani anataka kitu fulani kwa wakati fulani. That's all matters. Bwana, kama unaamini sisi ni vioo vyako vya jamii, tuandikie chochote hapo.
Ndio. Na utuambie ni kioo gani? Maana kuna vioo bapa, mbinuko.
Viko vingi.
Utuambie, ni aina gani ya vioo?
Viko vingi. Lakini pia kama Gigy Money ni kioo cha jamii kwako, tuambie. Lakini pia kama sio kioo cha jamii kwako, tuambie na sababu.
Ndio. Na sababu.
Tuandikie hapo kwa nini Gigy Money ni au si kioo cha jamii. Tuambie hapo.
Ndio.
Hii hapa ni The Gossip Table. Mimi naitwa Ali W13.
The only one PPP.
Hapo YouTube subscribe, bonyeza alama kengele, like, comment na kushare kwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali ambazo tunakuletea kila siku.
Ndio.
Fika pale Instagram, Facebook, TikTok, andika 69 Media. Ukifollow hizo page zote unakuwa mwanafamilia kabisa wa 69 Media.
Media.
Hope so uko good kinoma noma. We sign out.